By the way, kitu ambacho kilivutia sana ama kiliwavutia wengi hasa wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya jana kwenye mchezo wa Simba Sports Club wakicheza na Tanzania Prison kwenye ushindi huo wa goli 7-1, kitu ambacho kiliwafurahisha wengi ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza Antibiotic ambaye kwa siku ya jana alifunga HATRIK pamoja na kutoa assist. Yes, ipo hivyo. Sasa cha kufurahisha kingine bana ni kwamba hata wachezaji wa Yanga, mchezaji mkubwa wa Yanga ameappreciate kile ambacho ameweza kukifanya nyota huyu ambaye tunafahamu kwa kipindi cha nyuma walikuwa wakicheza wote na baadaye akaenda pale Geita Gold na vitu kama hivyo na mambo kama hayo yakaweza kutokea. Sasa Fiston Mayele ameweza kumpongeza Saido Ntibazonkiza kwa kuandika kwenye Insta story yake, hongera sana Saido, mchezaji mkubwa ni mkubwa. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Saido Ntibazonkiza. Hii ni kauli ya Mayele Insta story baada ya HATRIK ya Saido Ntibazonkiza, na amempigia saluti bana, na hivyo ndivyo ilivyo bana. Wachezaji wakubwa huwa wana appreciate kile ambacho wanakifanya mwenzake, na ndivyo ambavyo amefanya Fiston Kalala Mayele, nyota ambaye hivi sasa ni top scorer kwenye ligi ya soka ya Tanzania bara. Lakini pia utafahamu Saido Ntibazonkiza kwa assist ya jana anafikisha assist ya 7 na magoli ya jana anafikisha magoli 7 kwenye ligi ya soka ya Tanzania bara. Tufahamu ametokea pale kikosi cha Geita Gold, na jana alikuwa akiendeleza pale ambapo aliishia na aliweza kuongeza kitu kwa upande wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo kuipatia magoli 3 ambayo yaliwezesha kufikisha magoli 7 kwenye mchezo mmoja, magoli ambayo yaliwezesha Simba kuweza kufikisha idadi ya magoli 47 ndani ya ligi ya soka Tanzania bara na pointi 44 ndani ya ligi ya soka Tanzania bara NBC, na kufikisha alama ambazo inafikisha nafasi ya pili. Yes, ipo hivyo. Fixture inafuata ni mchezo dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Mchezo utachezwa pale pale Lunyasi, Dar es Salaam, Mkapa, Dar es Salaam pale. Tujajua kama wengine watachezea 7 ama vipi, mambo yapo hivyo.